Tumia fursa hiyo kwa kupanda miti ya matunda haswa parachichi ili kuongeza kiwango cha misitu kutoka asilimia 3. Shirika la Titan Farm limekuwa likitoa mafunzo na miche kwa wakulima. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Wundanyi.
Baadhi ya wakulima wa mboga na vyakula Taita Taveta sasa wamegeukia kilimo cha matunda hasa maparachichi kufuatia kupungua kwa viwango vya mvua na msimu kubadilika.
There was a time hapa hapa mahali tumesimama, nilikuja nikalima cabbage hapa pote, lakini wakati zimekuwa tayari ikawa soko hakuna, bei imeenda chini. Ya pili nikaingilia upande wa tomato, nililima upande huu wa chini, ilikuwa ni sehemu kubwa ambayo kulingana na matarajio yangu nilikuwa natarajia kwamba itanipea pesa mingi, lakini nililima nikawa na changamoto za mambo ya madawa kutreat na nini na nini.
Zaidi ya wakulima 1,000 Taita Taveta tayari wamepata mafunzo kuhusu kilimo cha matunda ya parachichi na kuanza kupanda kabla ya msimu wa mvua kukamilika.
Mimi kama mkulima nimepanda avocado zinisaidia nipate mapato. Alafu kwa hili swala la rais amezungumzia, pia nimechangia kupanda miti tuweze kuchangia kulingana na maswala ya upandaji wa miti.
Tutamfundisha jinsi ya kupanda, tutamfundisha jinsi ya kufanya pruning, jinsi ya kuzuia wadudu, ha? Na pia tuko na soko ya zao hili, so tutakuwa tunamvisit huyu mkulima mara kwa mara,
Kuna shida kwamba wakulima wengi wananunua roadside fake Hass seedlings, eh? Wanazinunua yani haziko zile, hazifikii ile standard ya Hass. So hiyo ni challenge kwamba pia wakulima hawajui ile original Hass. Tunahimiza kwamba mkulima asinunue roadside seedlings.
Kulingana na wataalam, Hass avocado halisi ina ngozi yenye vipele na mafuta mengi, hivyo kuvutia wateja katika soko la kitaifa na kimataifa.
na hii iko na faida mingi, hasa avocado. Juu kwa nini tunahimiza hasa avocado na si mmea tu zingine ama si miche tu zingine? Ni kwa sababu hasa avocado iko fat content yake iko very high. Fat content iko very high. Pia tukiangalia in terms of market, hasa avocado market yake pia iko juu kulingana na hizi mimea zingine.
Mashauri ambayo ningetoa kwa wakulima wenzangu ni kwamba saa hii wachukue advantage ya hii mvua vile kumenyesha hivi, wapande miti ya avocado, na wakishapanda ni kitu nangojea tu within 2 years umeanza kuvuna nini mazao.
Wadau wa mazingira Taita wamepongeza kilimo cha Hass avocado wakisema kitaongeza usalama wa chakula, kuboresha uchumi na kuongeza kiwango cha misitu endapo wengi watakumbatia kilimo hicho. Hezron Kimari, KTN News, Wundanyi.